Namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na uhai kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hali ya kisiasa hapa nyumbani. Nataka kwanza Watanzania waelewe kwamba mimi ni mshabiki wa vyama vingi na huwa napenda kuwa na chama pinzani, lakini chama pinzani yenye kuleta bishani na CCM. Kila mara huwa nasema Simba haiwezi kuwa imara bila kuwa na Yanga imara, na Yanga haiwezi kuwa imara bila kuwa na Simba imara. Kwa hiyo tukiwa na chama pinzani ikiwa imara, basi automatically na CCM itakuwa imara. Kwa hiyo mimi sina shida na hilo. Shida ninalo kwamba vyama vya upinzani saa nyingine wanajisahau, wanazungumza maneno ambayo hayafai, yanaleta fujo. Mimi nikiwa mdau wa amani na upendo, vile vile mfanyabiashara, huwa nataka niwasihi kwamba wanapofanya maandamano wahakikishe kwenye maandamano yanakuwa hayana fujo wala matamshi ambayo wanatoa haya waumizi watu wengine. Juzi nilimsikia, nilikuwa naangalia mtandaoni kwamba Mheshimiwa Lissu alikuwa amekwaruzana na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Bwana Biteko. Sasa Lissu ni Mnyaturu mwenzangu, nataka nimsihi kwamba vyovyote huyo ndio namba 4 kwenye uongozi wa kitaifa na viongozi lazima waheshimiwe. Kuna usemi wa Kiswahili unasema kwamba hata usipompenda shemeji watoto watamuita mjomba. Kwa hiyo upende usipende, huyu ndio naibu waziri mkuu wetu, anashika nafasi ya 4. Huwezi ukajibizana, huwezi ukamzuia, sijui kama ulimzuia barabarani asipite. Hii si ustaarabu. Na nataka Watanzania vile vile waelewe kwamba kila uhuru ina mipaka. Kwa mtazamo wangu, kila uhuru ina mipaka, lakini mpaka ni utu. Unapoona kwamba utu unataka kuvunjika, basi huo ndio mpaka wako wa uhuru. Kwa mfano, ukimwona wakati sisi tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunaambiwa kaptura tuvae chini ya goti, wasichana walikuwa wavae gauni chini ya goti. Baadaye polepole mwalimu akaondoka na hivyo vitu vikaondoka. Sasa ikawa ni uhuru wa kuvaa. Kwa hiyo ilipotokea uhuru wa kuvaa, wasichana wengine wakaanza kutembea nusu uchi. Sasa nataka niwaambie kwamba hiyo sio sawasawa, kwamba utu inapokukataza ndio unapotakiwa kuvaa hivyo. Na hivyo hivyo kwa vyama vya upinzani, na hasa Bwana Lissu, mara nyingi naona anazungumza maneno ambayo hayana utu. Kuna siku alimtukana rais akamwambia kwamba yeye ni mwizi. Anasahau tu kabla ya miaka 3 angetaja kwamba ni rais ni mwizi, basi asingerudi Tanzania, angebakia huko huko Ubelgiji. Sasa kwa ajili mama amekuwa mpole, sio sawa sawa kumtukana. Na jana juzi sijui akataka kuleta fujo kwa ajili Mheshimiwa Biteko alikuwa kazini. Actually alikuwa anatakiwa bwana, ngoja tumpishe kiongozi wetu apite, alafu sisi tuendelee na maandamano. Lakini huwezi ukaleta bifu na ni ustaarabu wa Mheshimiwa Biteko kuto kusema lolote na kumaliza haya maneno kimya. Je, wewe ukiwa kiongozi kesho, sisi wote tutakuheshimu? Na je, utapenda kwamba uletewe fujo unavyofanya kila siku? Mtu anatakiwa kujua kwamba je, mimi nikikuwa upande wa pili nitafanyaje? Sasa na wewe ujue kama Mungu amekuandikia uongozi, ukiwa uongozi sisi wote tutakuheshimu. Saa nyingine hatuwezi tukapenda, lakini tutakuheshimu. Kwa hiyo nakuomba msije mkafanya vitu vya ajabu alafu baadaye serikali ikiamua kwamba maandamano yamesitishwa, basi mnaanza kupiga makelele, oh, tunaonewa. Saa nyingine sisi wenyewe tunatafutia haya matatizo. Bwana Lissu tunazungumza kwenye simu na kuomba kwamba kuonesha ustaarabu ingekuwa vizuri, labda umuombe radhi Mheshimiwa Biteko kwamba yaliyotokea yametokea, lakini tuendelee kujenga nchi kwa pamoja. Wewe fanya kazi yako na sisi tufanye kazi yetu ya kuhamasisha na kujaribu kuwashawishi watu kwamba wapatieni kura. Nashukuru.